Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya uzima, lakini pia na wewe amekupa neema ya uzima kuiona siku ya leo. Ikiwa ni siku ya Jumapili, natamani nikushirikishe ujumbe unaosema jifunze kumtolea Mungu kwa uaminifu. Jifunze kumtolea Mungu kwa uaminifu. Iko baraka kubwa katika kumtolea Mungu. Mungu kwenye maisha yetu amefanya mambo mengi makubwa na ya ajabu. Hata kukufikisha siku ya leo ni neema tu ya Mungu. Ni Mungu amekupa kibali cha upendeleo. Lakini ujumbe unasema jifunze kutoa kwa uaminifu kwa Mungu. Tutasoma maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Malaki sura ya 3. Tutasoma ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au raha. Nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Ndugu zangu wasikilizaji, neno linatufundisha kwamba tupeleke sadaka kwa Bwana iliyo kamili, sadaka yenye maana, sadaka yenye thamani, sadaka ya kumfurahisha Mungu. Anasema tumjaribu tuone namna ambavyo atakavyotufungulia baraka nyingi na madirisha ya mbinguni. Ziko baraka katika kumtumikia Mungu kwa njia ya kumtolea, lakini watu wengi duniani Mungu amewafanyia mambo mengi na makubwa, lakini wameona kwamba vile ambavyo wamefanyiwa wamefanya wenyewe. Kumbe ni Mungu ambaye anakufanyia. Lakini anasema ni jaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni pamoja na baraka tele. Wako watu wengine wako tayari wasimpelekee Mungu sadaka, wasimshukuru Mungu ila wahonge. Kuna mwingine anaenda kanisani na shilingi 500, lakini jana amehonga milioni 1 kwa mwanamke, amehonga 100,000 kwa mwanamke. Unapata faida gani? Unapata faida gani? Mungu amekupa neema, umefika wakati kwenda kumshukuru, unampelekea vitu ambavyo havipo. Mambo gani hayo? Hebu fikiri Mungu asingekufanyia hivyo. Mungu wetu ni mwaminifu sana, ni mwaminifu sana. Wakati mwingine mambo mengi hayaendi ni kwa sababu tumemnyima Mungu. Hatujampa Mungu iliyo haki yake, iliyo haki yake. Mungu amekubariki kwa namna moja au nyingine. Mungu amekupa amani kwenye ndoa yako. Mungu amekupa uzao. Wengine hawana uzao, lakini wewe inashangaza kumshukuru Mungu, kumtolea Mungu imekuwa ni ngumu kwako. Ni ujumbe tu nimeamua siku ya leo nikushirikishe, na unaelewa kabisa, unafahamu kabisa ni namna gani Mungu ambavyo amekutendea. Kwa hiyo kwa ujumbe huu nikuombe badilika, nikuombe badilika, badilika, kwa sababu unachokifanya sicho, unamwibia Mungu, unamfanyia Mungu fitina. Kwa hiyo nikuombe mwenzangu msikilizaji, kwa neno hili, hebu tukajaribu, nenda kajaribu uone Mungu namna ambavyo atafanya mambo makubwa. Yamkini kuna mambo yamesimama ni kwa sababu umekuwa ni mnyimifu, umemnyima Mungu. Mungu amekupa, lakini wewe umemnyima, unajiona kwamba hivyo vitu umevizalisha wewe, kumbe ni Mungu ambaye amefanya. Kwa hiyo msikilizaji mwenzangu, nikushukuru kwa kusikiliza ujumbe huu, lakini ufanyie kazi, ikiwezekana muonyeshe hii video na jirani apate kujifunza kwamba anao wajibu wa kumshukuru Mungu. Mungu na akubariki sana.